Majina yangu naitika Herode Langsi Jivava, makamu meya mstaafu mji wa Tunduma na mwenyekiti wa mkoa wa Songwe Chadema mstaafu, na kwa sasa pia ni kiongozi kitengo cha hamasa kanda, yani kitengo cha uenezi. Ndugu zangu waandishi wa habari, swala la taarifa za CAG, sisi kama Watanzania, na mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma, ni vizuri pia nizungumzie swala hili la ukaguzi, la swala la CAG, mkaguzi wa ndani wa nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo lililonivuta kwamba nizungumze kuhusiana na swala la ukaguzi, swala la CAG ni pamoja na kwamba taarifa zake zimepelekwa bungeni na tunasubiri wabunge waweze kuzungumza kwa upana wake, na mimi kama mbunge mtarajiwa wa jimbo la Tunduma 2025 nimeona kidogo nijaribu kufafanua kidogo kuhusiana na hili swala. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa nini tumefika hapa tulipofika? Kila siku Mheshimiwa Rais akiwa anapokea taarifa za CAG analalamika sana na anaona kazi haiendi na vitu vingi vinaonekana vimekwenda tofauti. Ni kwa sababu moja. Kama tunataka nchi hii isiingie tena kwenye kashfa ya tatizo linalopatikana kutokana na matumizi ya fedha holela kwenye halmashauri zetu na kwenye serikali kuu, ni kuiondoa CCM madarakani, Chadema ingie madarakani, chama kipya kabisa na watu wapya. Kwa sababu ngoja niwaambie, hawa wanaoitwa wamekopesha fedha, kwa mfano bilioni 88 zinaambiwa zimepotea kutoka kwenye mkopo wa makundi matatu, mkopo wa kina mama, ile asilimia 10 ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri, ninafahamu utaratibu wa kuvikopesha vikundi. Kwa mfano, kikundi chochote ili kiweze kukopeshwa mkopo kinaanza kwenye mtaa, kinajitambulisha, wanafanya kikao mtaa, kinakuja WDC ambako mheshimiwa diwani ni mwenyekiti, wanakitathmini kikundi, wanaenda wanakikagua kilipo, ofisi zake, kazi zake kinachofanya, wakishirikiana na afisa maendeleo wa kata. Wakitoka hapo kinakwenda halmashauri kwenye vikao. Kabla havijafika kwenye vikao, CMT inakaa vikao kuijadili hicho kikundi kupitia afisa maendeleo ya jamii ambaye yuko kwenye halmashauri. Na yeye afisa maendeleo ya jamii na wasaidizi wake ofisini wanatakiwa kwenda site, kwenda kuangalia hichi kikundi kiko wapi, kinafanya kazi gani, ili waweze kuruhusu huo mkopo utoke. Sasa tunaposikia serikali inasema bilioni 88 ambazo zingeweza kujenga madarasa, bilioni 88 ambazo zingeweza kutengeneza miundombinu mingine mingi ya hospitali, vituo vya afya, dawa hatuna kwenye mahospitali. Hivi bilioni 88 zingepelekwa tu kwenye madawa, tungepona jamani? Bilioni 88 zingepelekwa MSD, tungepata dawa nchi za kutosha na tusingepata madhara ya magonjwa ambapo yanatusumbua. Lakini bilioni 88 zinakwenda kupotea kutokana na uzembe wa waheshimiwa madiwani. Wanapitisha vikundi vya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambavyo havina vikundi vinavyofanya wala havina kazi inayofanyika, isipokuwa tu wanapitisha vikundi hivyo kwa urafiki. Maana Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba madiwani ni wazembe, ndio ambao wamepeleka vikundi feki kwenye halmashauri, vimekopa fedha. Ukienda site kuangalia unakuta kazi hawafanyi, vilisha kufa na vikundi hivyo havipo. Mimi nasema vikundi hivyo ni vya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu madiwani wote nchi nzima hii, mnakumbuka waandishi wa habari, mwaka 2015 nchi hii uchaguzi haukufanyika, ulikuwa uchafuzi, hakukuwa na uchaguzi. Na ndio maana tuko kwenye maridhiano na Mheshimiwa Rais. Mimi nimpongeze tu Mheshimiwa Rais kwa maridhiano anayofanya kutokana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi mkuu wa serikali haukufanyika nchi hii, badala yake walipitishwa bila kupingwa viongozi kutoka CCM. Na kwa maana hiyo nchi nzima sasa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo upotevu wa fedha na ubadhirifu wote unaofanyika hapa nchini, system nzima inayofanya kazi hiyo ni Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anapotaka kuteua mkurugenzi anateua kutoka Chama cha Mapinduzi, wala hajawahi kuteua kutoka Chadema. Kwa hivyo malalamiko ya Mheshimiwa Rais yanatokana na viongozi wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais kutoka chama chake ambao ndio wameshindwa kufanya kazi. Sasa fikiria, huku kwenye halmashauri kuna Mheshimiwa DC ambaye ni msimamizi wa shughuli za serikali, alafu unasikia mikataba imesainiwa feki, unasikia mikataba iliongezwa muda. Huyu DC anafanya nini? Mkurugenzi anafanya nini? Waheshimiwa madiwani kila robo moja wanafanya vikao, hiyo mikataba yote inapita kwenye vikao. Sasa wanafanya kazi gani huku chini? Alafu kitu kigumu zaidi, kibaya zaidi ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kimeshika serikali, ndicho ambacho kilipaswa kiwawajibishe wanaobadhirifu wa fedha za umma, nao wanalalamika. Sasa kama mnalalamika Chama cha Mapinduzi, wasikilize wabunge. Jana nimewasikiliza wabunge bungeni, nao wanalalamika. Sasa kama wenye serikali mnalalamika, wananchi tunalalamika, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimepoteza mwelekeo. Inatakiwa 2025 wananchi wafanye mabadiliko kuanzia Ikulu mpaka chini, tufanye mabadiliko.
Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia tunampongeza kwa hatua anayofanya ya maendeleo, lakini pia tunampongeza kwa mwafaka anaoufanya, lakini tunataka tumsaidie ili nchi hii iendelee kuwa imara na iwe bora. Ni lazima yatokee maamuzi magumu ya kuwawajibisha watu wanaokuwa wamefanya uhujumu wa mali za umma. Sasa kama wanashindwa hata kuwawajibisha afisa maendeleo aliyepitisha kikundi feki, wanashindwa kuwajibishwa, hii nchi itakwenda kweli? Haiwezi kwenda. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani wamsaidie Mheshimiwa Rais kwa kuwawajibisha maafisa maendeleo waliopitisha vikundi feki. Kama wawaondoi, basi ni madiwani, vikundi hivyo vinawahusu, wamewagawia wanachama kadao wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na nashauri hivyo. Lakini pia unaona kwenye mashirika ya umma tunasikia kwamba mashirika karibu yote ya umma yana hasara kubwa kabisa. Kila shirika limeingia hasara, kila shirika lina hasara, kila shirika lina hasara. Mashirika mengine bilioni 31, mabilioni kwa shilingi yanaonekana yana hasara. Mimi nashauri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu aangalie mashirika mengine ayafute. Mashirika mengine yamekuwa makukuu, nguo ikichakaa huwa tunaiondoa. Lakini nguo ikichakaa huwezi kuiondoa, inakuwa tatizo. Sasa mashirika tunakumbatia ya nini? Si tuondoe sasa, nchi yetu ipunguke, mzigo upungue, ili tufanye shughuli za maendeleo. Pesa badala ya kwenda kwenye maendeleo, tunabaki tunafidia na tunabaki tunasaidia mashirika ambayo kimsingi hayafanyi kazi vizuri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.